Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Okay?
Kwa mara nyingine tena naona bwana ameliamsha tena dude.
Naliamsha dude.
Na ameliamsha ili dude baada ya kuona Mange Kimambi kamjibu kule.
Yeah.
Sio kamjibu, kamchokoza.
Kamwandika. Kwa naye anakuwa anajibu kwa sababu umeniandika.
Kwamba bwana ameenda kwenye LV store, ametoka na nini? Na kibebeo tu.
Ambacho kina si kina kiholder, si kina hata wallet huwezi ukapewa hivyo kwa sababu unakuwa wallet kidogo unapewa likubwa, si mambo ni mengi, anamchafua.
Ambacho sijui kina kwamba uweze ukapewa kibebeo kidogo namna hiyo hata ukinunua wallet.
Okay.
Anasema hapo kwa haraka haraka Zari atakuwa the boss, Zari the Boss Lady atakuwa amenunua cover ya simu au keyholder au kiring, yani kicheni.
Cover ya simu. Cheni. Kwa maana yake hana pesa.
So hana pesa.
Yaani anajifanya ni boss lady lakini pesa hana.
Akasema au kama sikosei itakuwa ni kakalamu ka LV.
Kwa kalamu brand, unajua watu wanapenda sana kutumia vitu vya brand yani.
Kumbe hadi kuna kalamu za LV.
Kwa mfano mtu akiamua kuwa anavaa Versace au anavaa Gucci, anavaa LV, anavaa yani kila kitu anataka atumie kwamba mimi navaa kila kitu cha kwangu ni brand.
Paka kalamu.
Mpaka kalamu ni brand. Sio unachukua tu.
Maana kuna of course kama kuna key holder.
Kwa maana yake kuna kila kitu, maana yake anakuwa na kila kitu, Gucci, Versace, nini.
Sasa bwana, kuna shabiki hapa mmoja amekuja kwa Zari the Boss Lady alafu anakuja na kuandika hivi. Akikuona Mange Kimambi na hizo begi, kwa sababu Zari the Boss Lady bwana ameposti picha akiwa na mabegi yake, tumeshakuletea hiyo habari. So huyu hapa akaja akasema kwamba anajiita by the way Bing D, Bing D underscore love. Akikuona Mange Kimambi na hizo begi lazima ataanza kukuchamba bila sababu yoyote Zari.
Sawa? From nowhere tu akishaona ataposti.
From nowhere ataanza kukuchamba.
Na Mange Kimambi anatembelea kwenye page ya Zari sana. Kama alisoma mpaka za Insta story anazisoma sasa hivi. Yaani kwa sababu anakuwa anamwandika Zari, anakuwa anatafuta Zari aposti na mimi nikaandike ni mchane.
Mchane. Sasa Zari the Boss Lady bwana akaiona hii comment, akaja akamjibu huyu Bing D underscore love, akaja akamwambia kwamba wachana na mkosa maisha. Zari.
Achana naye huyo mkosa maisha, Mange Kimambi.
Wachana na mkosa maisha.
Sawa?
Begi zangu sio fake. Nanunua manyumba, nanunua magari, nanunua apartment za watoto wangu. Natembelea first class Emirates. Leo niambie siwezi kununua begi za shilingi 2000 mpaka 4000 dola.
Kwamba kama mimi naweza kwa afford kupanda first class Emirates ndege, Ndo mara kwanza kupanda ndege, halafu nanunua apartment za watoto wangu, nanunua magari, nanunua manyumba, halafu leo niambie nishinde kwa afford kununua gharama ya dola 2000 mpaka 4000, just hela ndogo haifiki hata milioni 10,
Anasema wote wanaomkubali nishasema ni wakosa akili.
Unamsupport. Kwa uenda kule comment kwa nanili.
Ile hapo Zari anayo.
Yeah, asha siku kitambo sana, asha install.
Kwa sababu eti napanda sijui nini nashindwa kununua begi za dola 2000 mpaka 4000, yani maana yake anayo kwamba Mange Kimambi amesha nilipua kwamba eti siwezi.
Ana detail yani. Asha siwezi kununua nani, hana hela.
Anasema wote wanaomkubali nishasema ni wakosa akili. Kabegi kamoja na kawigi kake kamoja ndo anatupigia makelele hivyo mpaka fees anashindwa kulipa.
Okay?
Mtoto mtu mwingine anamlea Boke.
Mpaka namjua jina la ukoo sasa, kwa sababu sina mfahamu kama Sandra, lakini yeye anamfahamu mpaka lile la nyumbani Boke.
Anamjua jina la mtoto wa Mange Kimambi.
Just imagine mtoto anajulikana kwa Zari the Boss Lady kwa jina la nyumbani Boke. Kwa sababu unajua Cassandra.
Anasema tutumie akili kidogo. Vibabu sio hobby ama career. Alafu atafute kazi. Mimi hapa namnunulia chakula tena nishukuru sana, maana bila Zari app yake haitembei. Nampa siku mbili tu ajiweke, aongelee maisha yake na vibabu vyake, aone kama atakuwa na trafiki kwenye app yake hiyo. Zari ndo mpango, bila Zari hawezi lipa bili. Vibabu vyeupe tu lakini havina pesa. Kashamba ka rangi yako ndo maana kanadanganyika. Black Excellency is a way to go.
Oh. Kwa manake ye Mange Kimambi anaonekana ni mshamba wa wanaume kwa sababu anaona mwanaume mweupe au mzungu Ndo dili.
Shamba
Ndio maana hadi anawashusha kina Maspetu, njoni huku wazungu, kwa sababu huku hivi mkisema mng'anie kule hamtopata.
Mimi akili yangu kipindi nasoma nilikuwa nawaza Zari amechukua muda gani kuandika comment ndefu kama hii, alafu ni kumjibu tu shabiki.
Okay. Alikuwa anamalizia hasira, maanake yani ana hasira, yani alikuwa ana vitu vya kuongea lakini ana maji mdomoni kama samaki.
Ana hasira, ana vingi vya kuongea.
Kwa hiyo alikuwa anapita angalia nani atakaye kumuongelea ili amwagike. Yani anashindwa ni kuandika caption ndefu kwa ajili ya, kwa sababu akiingia live yani amempa ya time, sema basi fanyeje. Kwa hiyo akaamua kuandika na anaandika Kiswahili kimenyoka sana.
Acha.
Sasa ashakuwa Mswahili kabisa yani Mange Kimambi amemfundisha, imebidi ajifunze tu kuandika na Kiswahili.
Kwa adui.
Pamoto.
Ukiwa na adui.
Kwa sasa hivi yani kwamba anajifanya anajua sana maisha, kama anaweza basi asiniongelee mimi for 2 days, alafu tuone kama app yake itakuwa na traffic, kama itakuwa na jam, kama itakuwa na watu. Tuone. Kwa hiyo Mange Kimambi cha msingi, kwa sababu hata pia kuna timu Zari wanasema kwamba oh, tumeshachoka kumwongelea tu nani, acha tuone, uonyeshe kwamba mimi naweza kusimama bila wewe, mimi naweza kusimama bila sini nini, ongelea vitu vingine bila Zari. Kuta kweli unajua bana, unajua sometimes unasikia kuna kitu ukikiongelea unapata reaction ya watu wengi, lakini pia kuna kitu ukikiongelea mwitikio unakuwa ni mdogo. Nikasema kwa hiyo maana yake wewe mwenyewe unaangalia unasema kumbe okay, nikiongelea kitu fulani huwa kunapata kuna watu wanaokuja kwa engagement, wanaokuja kuengage kwenye ile content inakuwa ni wengi sana. Kwa sababu nitacheza na huyu mwamba. Kwa hiyo Zari anamwambia kwamba acha tukuone. Mange Kimambi kwa kumuonyesha kwamba unaweza bila yeye, acha kumuongelea yeye afu tuone.
Acha hata 7 days.
Mwezi au mwaka tuone yani kwamba mimi naweza nikusimama, nimetengeneza app kwa ajili ya kuongelea mambo mengine. Afu unakuta ile mengine hayapo. Zari ndo anawaka hivi. Mpaka unaamua tu kurudi. Au Zari anaweza kafungua hata kesi kwamba mimi kuna mtu ananitukanaga sana. Kwamba ili aache kabisa anafunga, lakini utampata wapi? Kama tu Watanzania tu walishindwa, walikuwa wanasema Mange Kimambi tutamleta Tanzania, lakini mpaka sasa hivi hajawahi kuja. Kwa maana yake unaonekana hata Zari anaona sasa basi nitafanyaje hata kama nikienda kushtaki nitakapata, lakini asema tu labda hujaamua unajitoza tu, mimi hapa milioni 50 nataka Mange Kimambi akamatwe.
Nitakapata wapi?
Anakamatwa mbona? Unashtaki, unaenda mahakamani, kuna mtu ananitukana, ananidhalilisha mtandaoni, mimi sina nini, kila kitu unaelezea, waanza kumtafuta. Wanamuomba tu kule Marekani, tunamuomba huyo mtu maanake amefanya tatizo huku na huku. Sasa
Kakimshinda chamba.
itakuwa ni kesi, maanake akazuiliwa hata si maanake kurudia tena basi kesi inawaka moto. Mange Kimambi anaacha kabisa jumla kumuongelea. Kwa kama Zari atamshindwa kwa njia hiyo, basi afungue tu mashtaka ili waweze issue iishe kabisa, kutishana.
Unajua hapo wote wanapeana ya time. Hapo wote wanapeana ya time eti.
Kana kachokozi kanaanza kama Mange
Sababu pia kwa sababu pia huenda Zari the Boss Lady pia anapenda hiyo.
kuongelewa.
Ili kidogo.
Wamboost namna moja au nyingine.
Sababu hana kitu chochote cha kufanya.
Zari of course sio mwimbaji, sio nini, ya kidogo wanampush.
Hafanyi chochote. Kwa hapo chambana chambana hivi kidogo.